Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mama yangu wakati anaondoka, amini wakati anafariki, alianza kunipigia simu juu ya ndugu na watu wengine ambao haoni kama naongea nao vizuri. Na maelezo yake wakati mwingine, na nakumbuka nilikuwa nasikiliza voice note yake moja, anasema sasa mbona hujaongea na fulani umwambie nakupenda, sijakusikia. Sasa ndio maana mimi na wasiwasi kwa sababu mimi nakufa. Sasa naona yani kama vile nakufa naacha nyie hamuongei. Sio sisi tuongee na watu wengine labda Wanyakyusa. Sisi Wagogo, mimi ndugu zangu wengine. Sasa mbona Yesu sasa anaelekea kufa, of course atafufuka, lakini atapaa juu kwa wanafunzi wake. Anaona Yakobo na nani huyu anamweka mwenzie kwenye status. Wewe mbona Yesu unamweka kwenye status sana? Wewe ndio simu yako kali yeye. Haongei mara nyingi. Anasema kati ya nyinyi mnaonekana mna mieyusho. Mtumishi manani hapo tumalizie.
Mstari wa 35 anasema, vivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Sio unanielewa? Yaani sio nyinyi mkitaka watu wengine wasiende motoni au nyinyi mkienda kuwahubiria watu wengine wasiende si wapi ndio watu watajua nyinyi wanafunzi wangu. Nyinyi wenyewe mkiwa na upendo watu watawajua. Na ndio maana mimi katika kanisa hili napenda kwa sababu Apostle na mke wake wanapendana sana mpaka unawishi sio nagombanaga au sijui hata wakigombana wanaposti kwamba wako pamoja. Maana naona yani unakuta hawaelewani, lakini anamposti maana anamvalisha sijui nguo ya kwamba mke wake ni kutoka Rwanda, si ana nguo, kuna nguo yake fulani. Maana mke wake anatikisa, maana mke wake naye ana nywele. Mama mtumishi ana nywele. Sasa hiyo unajua wamama wale wenye vipara unatakiwa unamgusa anasema napokea. Wanangoja hivi anasema nachukua na mimi. Maana kuna watu nywele za huku hawana. Sisi zinaendaga wapi nywele za huku